Jumapili ya wikendi hii katika eneo la Mvita mambo yamekuwa tofauti kabisa. Lulu Hassan ameonyesha kwa vitendo kile anachokiamini, huduma kwa wananchi kwanza.
Lulu ni ya jamii na wewe pia ni jamii.
Mama ndiyo mambo yote, mama ndiye anaweza kutujali.
Kupitia Lulu ya Jamii Foundation, mamia ya wakazi wamejitokeza kunufaika na huduma muhimu kabisa, kuanzia usajili wa kadi za kupiga kura kuelekea mwaka 2027, birth certificates, KRA, good conduct hadi huduma za afya ya macho, zote zikitolewa bure kabisa. Ni siku ambayo imeacha alama kwa wengi, wengine wakipata msaada waliokuwa wakiusubiri kwa muda mrefu. Captain Nyota TV tumekuwa eneo la tukio kukuletea kila kilichojiri.
Leo ni siku ya huduma, ni huduma ya tatu I think tangu tuanze kufanya katika island, Mombasa Island. Ni siku ambapo watu wanapata IDs, ni siku ambayo watu wanapata SHA, ni siku ambayo watu wanapata certificate of good conduct, na si hiyo peke yake, pia zile certificate za vikundi vya vyama mbalimbali, na pia vile vile mbali na hayo kwamba pia watu wanapata huduma ya matibabu ya bure hasa ya macho, na pia vile vile wanapewa miwani ya bure kupitia Rotary Club of Kilindini ama pia Mombasa Eye.
Naitwa Klein Abuka, natokea mtaa Makande hapa Shimanzi 49. Mimi kitu cha kwanza nataka kumshukuru mama, ameleta vijana pamoja, ametuletea huduma za bure hapa ambazo watu wangeenda kulipa pesa kule, na pia ametupunguzia yani ile foleni, kupiga kule foleni, na ametusaidia kitu cha maana, maanake hizi huduma si za bure. Alafu pia twashukuru ametuletea tournament hapa, mshindi atatoka na 10,000 ambacho ni kitu cha maana. Na pia vijana wetu wa mtaani wamejiunga kwenye ushindani wa hiyo pesa. Twashukuru pia kuna mchezo wa wasichana hapa pia ametuletea, ambayo pia itatusaidia tukutane pamoja kama mavijana.
Naitwa Viola Nyango, natoka huko saizi za Mshomoroni, nachezea Mombasa Queens, na leo tumekuja hapa kucheza tournament ya Lulu Hassan. Tumefurahia kuja hapa na tuna expect tukitoka hapa tutatoka na mazuri. Pia tunashukuru Lulu Hassan kwa kutuletea huduma kama hizo za kuchukua ID, mambo na birth certificate, death certificate, cause kuna watu wengi wenye hawana uwezo wa kwenda kulipa hiyo kama 1500 ya kuchukua good conduct huko Huduma Center. But yes, ametuletea hapa tunafanya free. Hiyo pia imesaidia jamii. Na ningependa tu kumwambia aendelee kufanya hivyo hivyo kwa wanajamii, aendelee kutujenga.
Nilianza kitambo, lakini ukiangalia kwamba kuna huduma very vital documents ambazo zinatakana ambapo watu wanapaswa kuwa nazo, lakini wanasema kwamba kwa hivi sasa economy ni mbaya, mfuko umetoboka, wao hawana fedha. So Lulu ya Jamii imepartner na Huduma Kenya ambapo kuna baadhi ya services ambazo zinahitaji hela, lakini kwa upande wa Lulu ya Jamii tukasema kwamba acha tujaribu kwamba tusaidie kuwalipia. So unaangalia the first 100 ama the first 50 huduma tofauti tofauti zinakuwa for free, lakini wale ambao watakuja kuchelewa pia itabidi pia wao watoe kidogo, lakini tunasaidiana kwa njia moja au nyingine.
Nimekuja kutafuta huduma wa birth certificate, ilikuwa imenisumbua sana. Nimeshukuru kwa Lulu kutupatia. Ameona ni vizuri atusaidie kina mama kwa kuhusu mbali.
Nishamalizia na matibabu ya macho, sasa alikuwa nataka kwenda kwa line ya KRA PIN. Tasema Mwenyezi Mungu ambariki, alhamdulillah twamshukuru. Ameturahisishia si wengine. So unajua expenses za kutibiwa macho sasa hii. Kama mimi mara kwanza nilienda nikatumia 2 years, nafaa kurudi tena kwenda kubadilisha miwani, expenses ziko juu hivyo. Sasa alhamdulillah niturahisishia.
Majina naitwa Muhammad Juma. Na Muhammad Juma Said, mimi natoka hapa King'orani ndani ya King'orani Ward, Mvita Sub County. Siku ya leo kwanza ni siku muhimu sana katika jamii yetu kwa sababu zile huduma za msingi ambazo tumekuwa hatuzipati huku chini, sababu viongozi wetu walikuwa pengine hawajafikiria kama ni jambo la muhimu kutuletea huduma kama hizi. Lakini leo kupitia Lulu ya Jamii ameona jambo hili ni jambo la muhimu sana, akalizingatia, akaona kwamba huduma kama hizi za vitambulisho, huduma za watu wa SHA, huduma za birth certificate na huduma pia kusaidia watu matibabu bure ni huduma muhimu na lazima ifike katika Shimanzi Ward na katika Mvita kwa ujumla. Kwa hivyo tunashukuru sana sisi na tunasema Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu, ampatie na ujasiri na maisha marefu, jambo hili liweze kusaidia watu wingi na wingi na wingi. Mimi binafsi leo nimefika hapa nikiwa na shida ya macho.
Sasa nimefika pale kwa siwezi soma maandishi madogo. Hata nikikutolea simu yangu sasa hii maandishi yake ni makubwa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata miwani. Nimepata miwani, ndio hii miwani safi sana. Angalia miwani. Ndio mara ya kwanza kuvaa miwani hii.
So sema maisha yako itakuwa ni miwani.
Hii si ya kusoma, hii si ya wasomi, hii ya macho. Naona sasa kidogo naona ndio mara ya kwanza kuvaa miwani. Kwa hivyo nashukuru sana Lulu wa Jamii, Mungu akubariki. Yale unayotaka wewe, maombi yako Mwenyezi Mungu akutimizie, na sisi tutasimama na wewe inshallah kwa yote ambayo katika safari ya kusaidia jamii. Mungu akubariki sana.
Lulu ni ya jamii na wewe pia ni jamii. Ameona watu wanapata shida, watu pengine una haja ya kutafuta hiyo birth certificate lakini nauli una ama umeshikika na kikazi, watoto. Sasa Lulu Hassan akiwa ndio CEO wa Lulu ya Jamii ama Lulu Hassan Foundation akaamua kuja mashinani ili kumpumzisha mwananchi kukata kura. Pia iko hapa mwenye ugonjwa wa macho, labda huna pesa, ukifika kule utataka na pesa. Kuna watu ambao wanataka SHA lakini hajui aanze wapi. Sasa yeye anakupatia huduma hizo bure bila hata ndururu. Si kama ukaenda kule kuna charges of course watakuhitajia, lakini yeye she has catered for everything. Wewe ni ujilete uchukue huduma.
Jina ni Joel, nafanya hapa kazi hapa hapa, nimekuja kwa huduma, nimehudumiwa vizuri. Kile nitasema mama amefanya kazi nzuri ya kuleta huduma karibu, tumefanikiwa kupata huduma zetu vizuri. Naona kazi nzuri sana anafanya ya kusapoti jamii. Kuna vitu vingine haviwezekani haraka haraka, lakini akitia bidii hivyo atakuwa ameinua jamii vizuri.
Kwa majina naitwa Hafidhi Mohamed Shafi. Nimefurahi sana leo tuko hapa kwa mama mchapakazi. Tumeanza moja ya good conduct. Tunamshukuru pia ametulipia. Tunaenda kwa death sasa hivi na Mungu amwezeshe awe katika wale watu wenye bora, na tuna imani kuwa atalifanikisha jambo hili lote. Tuko naye hapa kwa hapa, unyo kwa unyo. Lulu tuwampenda na mama yetu mzazi. Kwa hivyo sina mingine isipokuwa mama yetu, tuko naye hapa kwa hapa na tutasaidiana kushirikiana popote anapotaka kwenda napo, tuko naye pamoja. Kwa hivyo mimi natoa ushirikiano kwa wenzangu wapate huduma kama hiyo, wala hakuna bugudha. Furaha iliyoje hapa. Kwa hivyo namshukuru Lulu Hassan kwa jambo lake. Allah amwezeshe, maana jamii yake imeanza kitambo. Kwa hivyo yeye ni mchapakazi, hana shida yoyote huyo mama. Kwa hivyo ameanza kazi na wala mtu asimfitini kwa ubaya wake. Tunaona kazi yake inaonekana. Asante, jazakallahu khairi.
Ni hongera kwa vile amefanya. Ni afanye hivyo hivyo, alete watu pamoja ili tuwe na jumuiya, ili tuweze vijana wazidi kupanda juu, wakuze talent.
Hello, niko kadi.
Mama to the world.
Asante, Mungu ambariki na aendelee na moyo huo huo.
Mungu akubariki sana.
Lulu Hassan amefanya vizuri sana, ametusaidia. Nashukuru sana kwa mpango yake kusaidia watu ambao hawajiwezi. Nashukuru sana kwa sababu ya hiyo sasa naona.
Nashukuru alhamdulillah na Lulu ya Jamii.